Mwezi Novemba mwaka 2018, msanii wa Bongo Flava Nasibu Abdul ama unaweza kumuita Diamond Platnumz alitangaza rasmi kuingia katika uhusiano wa kimapenzi baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Zari the Boss Lady kutokea nchini Uganda tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018, yani siku ya Valentine Day. Ni siku ambayo Diamond pamoja na Zari waliachana, na Zari kupitia mitandao ya kijamii aliweka wazi kuwa kwa sasa hayupo tena kwenye uhusiano wa kimapenzi pamoja na Diamond. Ilipofika mwezi Novemba, Diamond alitangaza tena kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mrembo kutokea nchini Kenya, anafahamika kama Tanasha Donna, ambaye ni mtangazaji wa radio ambaye inafahamika kama NRG Radio kutokea Nairobi nchini Kenya. Kwa mara ya kwanza Diamond na Tanasha walionekana pamoja katika tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifanyika Novemba 24 mkoani Mtwara, na baada ya hapo walionekana tena pamoja Wasafi Festival Iringa, Morogoro na pia Mwanza, na ruti za Tanasha Donna kutokea nchini Kenya kuja Tanzania zikawa haziishi. Na mwisho siku tukaona video nyingi mitandaoni za Diamond pamoja na Tanasha wakiwa katika nyumba mpya ya Diamond, na wengi walizani kama kiki huenda Diamond anamtumia Tanasha kwa ajili ya ambayo ingefanyika Nairobi pamoja na Mombasa mwisho wa mwezi wa 12. Lakini kabla mwezi Disemba kuisha, Diamond alitangaza kuwa atafunga ndoa na Tanasha Donna itakapofika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019, yani siku ya Valentine Day mwaka 2019. Na watu wakawa wanasubiri kuisha kwa Wasafi Festival Nairobi na Mombasa, tuone kama Diamond ataendelea kuwa na uhusiano wa kimapenzi pamoja na Tanasha. Na hata baada ya kufanyika kwa Wasafi Festival tarehe 26 Mombasa pamoja na tarehe 31 huko Nairobi, Diamond pamoja na Tanasha waliendelea kuonekana pamoja. Ukipitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha utaona picha za Diamond, na ukipitia ukurasa wa Instagram wa Diamond utaona picha nyingi ambazo anamposti sana Tanasha kila siku wanapokuwa wanakutana. Diamond wakati anafanya interview na kituo cha Wasafi TV, kituo cha TV ambacho anakimiliki ye mwenyewe, ametangaza kuwa amebadilisha siku yake ya kufunga ndoa kutoka tarehe 14 mpaka siku nyingine, kwa kuwa tarehe 14 watu wengi hawatakuwepo. Kuna watu wengi sana amewalika katika harusi yake. Kitendo hicho kimepelekea Diamond kubadilisha siku yake ya kufunga harusi kutoka tarehe 14 mpaka tarehe nyingine ambayo mpaka sasa hivi hajaweka wazi. Diamond amesema kuwa harusi yake itakuwa kama royal wedding, yani harusi yake itakuwa kama prince wa Uingereza. Anahitaji kufanya harusi kubwa na kuwepo kwa watu wengi kutoka nchi mbalimbali na wasanii wote ambao amefanya nao kolabo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Paul Makonda ameweka wazi sababu ya Diamond kupeleka mbele tarehe yake ya harusi. Kumbe alikuwa anahitaji msanii kutoka nchini Marekani Rick Ross kuwepo katika harusi yake. Msanii huyo kutokea USA alifanya kolabo na Diamond kupitia nyimbo ya Waka Waka. Paul Makonda aliposti video ya MC Pilipili ambayo ilikuwa viral sana katika mitandao ya kijamii, ikimwonyesha MC Pilipili akimvalisha pete mchumba wake huku akiwa analia na machozi mengi sana akimtoka. Na chini kwenye caption Paul Makonda aliandika yafuatayo: sipati picha wale waliotuacha wanavyokutazama. Mmoja eti anasema unaigiza, na kuomba MC Pilipili umsaidie na Diamond Platnumz, kwani yeye kila tarehe kikaribia anasogeza mbele. Ona sasa anamsubiri Rick Ross aje. Sasa sijui ni harusi au tamasha. Heri ya majizo ameamua kufungia China. Sasa tunasubiri send off huku. Balaa lipo kwa Lemutus, kila siku anaachwa. Yani kimsingi mji huu ndio pekee watu wanaanza honeymoon kabla ya kufunga ndoa. Kumbe sababu kubwa ya Diamond kupeleka mbele siku yake ya kufunga ndoa ni kumsubiria msanii Rick Ross kutokea nchini Marekani kuwepo katika harusi yake ambayo itafanyika hapa hapa nchini Tanzania. Na hii posti ya Paul Makonda iliondoa watu wengi shaka baada ya Diamond kusogeza mbele siku yake ya kufunga ndoa, na wengi wakazani kwamba Diamond ashamalizana na Tanasha baada ya kuisha kwa tamasha la Wasafi Festival, basi yeye hana shida tena na Tanasha. Kumbe Diamond ana mapenzi ya kweli na Tanasha Donna, na sababu ya kupeleka mbele siku ya harusi yake ni kuhitaji msanii Rick Ross kutokea USA kuwepo katika harusi yake. Nadhani hii itakuwa ni moja kati ya harusi kubwa sana Afrika kuhudhuriwa na watu wengi sana, mtu kama Rick Ross kutokea nchini Marekani kuja Afrika kuhudhuria harusi ya Diamond. Kwa mtu maarufu kutokea USA kuja kwenye harusi tuliona nchini Nigeria, ambako Aliko Dangote wakati binti yake anaolewa alimwalika Bill Gates kutokea USA kuja kwenye harusi ya mwanae nchini Nigeria.
Diamond ambaye anajiita AKA Chibu Dangote na amemwalika Rick Ross kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria harusi yake. Mara ya mwisho Rick Ross alikuja Tanzania katika tamasha la Tigo Fiesta ambapo alifanya show siku moja na kesho yake akaondoka. Ila safari hii atakuja nchini Tanzania katika harusi ya Diamond. Ukimtaja Rick Ross basi unataja moja kati ya wana hip hop ambao wana mafanikio makubwa sana kwa USA. Ni mmoja wa wamiliki wa lebo ya Maybach Music ambayo ilimtoa Meek Mill pamoja na Wale, na pia msanii Rick Ross ashapiga collab na wasanii wengi sana mashuhuri duniani kama Chris Brown, DJ Khaled na wengine wengi. Na mwanadada maarufu kutokea nchini Tanzania ambaye makazi yake yapo USA anafahamika kama Mange Kimambi. Ukitaja watu maarufu katika mtandao wa Instagram hapa Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Mange Kimambi kutokana na ushawishi wake katika siasa. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram alimpiga dongo Diamond kwa kuposti picha ya Diamond na Tanasha na kuandika tarehe ya harusi imesogezwa till further notice. Haya mambo ya kuoa na kutulia aachiwe Kiba. Mange Kimambi anamaanisha kuwa msanii Diamond aweze kufunga ndoa na Tanasha Donna, na mambo ya ndoa anaweza Alikiba tu, ambaye yeye hakutangaza kuwa mwaka 2018 atafunga ndoa, ila ghafla alimtambulisha mpenzi wake Amina kutokea Mombasa nchini Kenya, na baada ya hapo ikatangazwa tarehe ya harusi, na kweli siku ya harusi ndoa ikafungwa huko Mombasa nchini Kenya, na baadaye ikaja kufanyika sherehe kubwa nchini Tanzania. Acha tuendelee kusubiri, huenda Diamond anania kufunga ndoa kweli mwaka 2019. Mwaka ndio kwanza umeanza na una wiki moja tu. Huenda Diamond akafunga kweli ndoa na Tanasha Donna mwaka 2019 kabla hujaisha. Usisahau kudrop comment zako hapo chini, kisha usisahau kulike pamoja na kushare.